Mtazamaji wa Global TV, bado tuko hapa hospitali ya Temeke na tayari nimekutana na mwenyekiti, atatuambia jina lake, lakini pia atatuambia anahudumu maeneo gani.
Kwa jina naitwa Nathor Athman Mambo, mwenyekiti wa CCM tawi la Yombo Matangini, sehemu ambayo tukio lililofanyika la kijana la kinyama ambalo limefanyika eneo hilo kwa mjumbe ambao ni mwenyekiti wa shina namba 7 ambaye anaitwa Latifa Mlete. Tukio limefanyika usiku wa kuamkia juzi,
Siku ya Pasaka
siku ya Pasaka. Limefanyika usiku wa Pasaka ambao kijana inasemekana alikuwa na mgeni ambayo kama viongozi kama raia wa kawaida tulikuwa hatujui mgeni wa aina gani, kwa sababu majumba yanachukua watu wengi, watu wa aina mbalimbali, mgeni, rafiki, ndugu, anaweza akakutembelea pasipo na kutoa taarifa katika sehemu husika. Kwa hiyo matukio yaliyofanyika, mwenyekiti wa shina anajua kwa undani, mwenye nyumba anayajua, ndio hayo ambayo tayari yalishakuwa hewani katika kupitia chombo hiki ambacho sasa ninakiongea. Kama mwenyekiti nimepita asubuhi nikitokea kwenye nyumbani kwangu nikielekea kwenye mizunguko yangu, nimekuta taharuki imetokea katika hilo eneo. Nikashiriki, nikaenda nikashuhudia sehemu ambayo mheshimiwa huyo ndugu yangu aliyopata tukio kwenye chumba chake, lakini kilikuwa kimefungwa, lakini tuliambiwa kwamba ameshatoka kwenye mizunguko yake. Lakini baada ya taarifa nilizozipata, taarifa za unyama ambazo wamezifanya kwenye wale walinzi walipoitwa na katika kufuatilia, nilifikia hatua nikawalaumu walinzi, kwa sababu walinzi walisema kwamba tulifika hapa tukamuona mhusika, tukahojiana naye, akatoa maelekezo ya kwamba kweli amefanya hayo matukio nini, lakini ikafika sehemu kitendo cha kumwacha usiku, nilifika wakati niliwalaumu, nikaambia ifika wakati hawa watu inawezekana mkatengeneza matukio ya mengine tofauti na ile ambayo limetokea, kwa sababu wamefanya hayo matukio, tumetuhumu kwamba amechukua mwili aidha kwa kujeruhi au kwa kuua. Sasa leo amerudi mhusika, amerudi ni nyumbani, yupo ndani, mmemkamata kama walinzi, bado mmemwacha alale peke yake ndani. Hili ni tatizo, kwa sababu ingewezekana kabisa yeye anaweza aidha kwa kujinyonga au kumkosa na kukosa ushahidi. Nilifika, nilifesi kamanda wa ulinzi, nilimueleza hilo, akakiri mapungufu hayo, lakini baada ya hapo nikawaachia hilo zoezi, wakaenda kwa mwenyekiti wa shina ambayo shina namba 7. Kilichojiri kule sikujua, baada mimi niliendelea na shughuli zangu kwa sababu tayari ile tukio lilikuwa mikononi mwa serikali. Nikatoka nikarudi, lakini shughuli zangu nilizifanya kwa ufupi ili kuwahi tukio nione mwendelezo wake. Niliporudi nikakuta kwamba tayari taarifa zilifika polisi, walikuja polisi sehemu ya tukio, wakafanya harakati za kumpata kijana, wakafanya research kwenye chumba chake wakishirikiana na mwenyekiti wa shina namba 7 na matukio mengine ya jamii kwa ujumla, waliojiwa hojiwa. Baada ya hapo askari wakachukua mtuhumiwa wakaondoka naye. Kwa hiyo niliporudi nikakuta taharuki kubwa pale mtaani. Sasa story imebaki hiyo kwamba ameua, amekaba, ameua, amepeleka, ameenda kutupa kwenye msitu gani. Lakini baadaye jioni zikaja taarifa, baada ya kuja kwenye hiki chombo cha habari kilipofika saa 12, 12:30, zikaja taarifa ya kwamba yule mtuhumiwa nane, mjeruhiwa ambaye ni mama wa mtuhumiwa
aliyekuwa anadhaniwa kwamba ameuawa na kutupwa.
aliyekuwa amedhaniwa kwamba ameuawa na kutupwa ameonekana kwenye msitu wa Sigara Yombo. Kwa kujiridhisha, ilibidi taarifa zitoke zitumwe kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa akatuma ujumbe ukaenda kufuatilia, akachukua ule mwili ukachukuliwa ukaletwa hospitali ya Temeke. Baada ya kufika hospitali ya Temeke ndipo taarifa zilipokuja kuletwa kwenye sehemu ilipofanyika tukio, ikabainika kwamba mwili uliookotwa kule bado mzima unapumua, lakini ukiwa kwenye hali si mzuri. Lakini pia ndio mwili husika ambao wa tukio lililofanyika kwenye shina namba 7 tawi la Yombo Matangini, maarufu kwa Mbembe msikitini. Baada ya hapo Kwenye kupitia hiki chombo tulitoa taarifa hizi, lakini pia tukaenda, muda ulikuwa umepitiliza, watu wakaenda wakasambaratika kwenda kufanya shughuli zao. Asubuhi ya leo mimi kama mwenyekiti nikamfuata mwenyekiti wa shina, kaja na baadhi ya wajumbe wawili na mwenye nyumba. Tulipofika sehemu ya tukio, bahati nzuri chombo cha habari ambacho jana kilikuja kuchukua zile habari pale kwetu tukakikuta tena katika eneo la tukio. Ndipo tulipofikia hatua baada ya kumuona mgonjwa, mwenyekiti wetu wa shina alikwenda kutuwakilisha kama wawakilishi sisi tuliokuja kwenda kutuwakilisha kwenda kumuona mgonjwa wodini. Amemuona mgonjwa, amejiridhisha kwamba ndio mhusika, lakini kwa sababu bado yuko chini ya uangalizi wa chombo cha afya ambayo ni hospitali ya Temeke, majeraha aliyokutana nayo hatukuweza kuyaona, lakini tunaamini ana majeraha kama nduguze waliomuokota walivyosema, tunaamini ana majeraha mbalimbali, lakini bado yuko chini ya uangalizi wa chombo cha afya ambayo ni hospitali ya Temeke, na sisi tunaendelea kufuatilia taarifa zake na ndugu zake wapo kwa ajili ya kujiridhisha jinsi gani anapata huduma, kupata maelezo ya kina na kujua yule mtuhumiwa aliyokamatwa kwenda alikokuwa kule polisi, kuna taarifa gani zitakuja na zinaendelea kuhusu yeye. Kwa hiyo kikubwa ni kuhakikisha kwamba yule aliyokuwa kule chini ya ulinzi na kujua jinsi gani anaendelea, lakini jinsi gani hatua zitachukuliwa ambazo zitakwenda kupelekea kupata ukweli na chanzo cha kujua kilichosababisha kufanya mambo ya unyama kama haya ambayo sasa yamezagaa mtaani kwetu.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.